Waheshimiwa mawaziri, leo sio siku ya kutoa hotuba, lakini nataka niseme kwamba sheria hii ipo ambayo inatoa mwongozo. Vitabu hivi vya sheria na mimi nitawakabidhi wenzangu ambao wameshagatuliwa kuletwa kwetu, ili wakati tunapopeana uzoefu nao pia iwe hiki kitabu ni rejea cha kufanya kumbukumbu zao, ili na wao waelewe nini hasa ambacho tunakusudia kukifanya. Lengo ni kuwahudumia wananchi. Katika marekebisho au katika kuandaa sheria hizi, imeweka utaratibu mpya wa namna ya serikali za mikoa na wilaya na sheria ya kutekeleza majukumu yao upya. Mabadiliko ni makubwa yametolewa na sheria hii. Badala ya wakuu wa mikoa kama ninavyosema kwenye vikao vyangu na wakuu wa wilaya na masheha kusubiri, si kwamba si sehemu ya majukumu yao, ni sehemu ya majukumu yao, lakini ni ziada ya yale majukumu. Badala ya kusubiri ziara za viongozi wa kitaifa na mbio za mwenge peke yake, sasa wana jukumu la kusimamia shughuli zote za serikali zilizopo katika maeneo haya. Na shughuli zinazokusudiwa hapa ni kutatua matatizo ya wananchi, kujua kila sheria wananchi wana matatizo gani. Hilo ndilo jukumu la kila mkuu wa mkoa, hilo ndilo jukumu la kila mkuu wa wilaya, hilo ndilo jukumu la kila sheha. Ndio mabadiliko ambayo yamewekwa na sheria namba 8 ya serikali ya tawala za mikoa ya mwaka 2014. Kwa hiyo tuisome sheria hii. Wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na wale wajumbe wa sekretarieti ambao mtawateua hivi karibuni, kuhakikisha kwamba sasa si suala la kwamba mpaka rais aende ndo ajue tatizo la wananchi katika shehia fulani, katika wilaya fulani, katika eneo fulani. Ni jukumu lenu waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwa mujibu wa sheria hii, sheria namba 8 ya mwaka 2014 kifungu cha 12 mabano 1 kinaelezea 2 1 2 3 ambayo kina vifungu vidogo mpaka I. Majukumu yameelezwa katika hili. Tutakapokuwa tunapeleka taarifa ya tathmini ya ugatuzi kila mkoa, kila wilaya, lazima tuende na tathmini ya namna gani tunawahudumia wananchi. Of course kwa kushirikiana na sekta ambazo lazima tujue sisi Gomani hawana maji. Kwa nini hawana maji? Na wewe mkuu wa wilaya umefanya nini? Ndio kazi ya serikali. Huyo afisa wa maji aliyoko kwenye wilaya yako, wewe umekaa naye na kujua tatizo ni nini. Kituo cha afya hakina dawa, mkuu wa wilaya unazo taarifa au huna? Of course mtekelezaji ni mkurugenzi. Bila shaka mkurugenzi ndo atakuwa tools yako ya kuweza kukupa information mambo yakoje. Kwa hiyo kazi za kufanya tunazo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala. Makatibu tawala Sio kazi yenu kuidhinisha masurufu za matumizi ya fedha, sio kazi yenu peke yake. Kumwandalia mkuu wa mkoa kupitia sekretariat yako ambayo tutaiteua hivi karibuni, kujua nini changamoto. Sio mnakaa pale mnasubiri mwisho wa mwezi OC imeingia, huyu mgaie 2%, huyu mgaie 3%. Makatibu tawala, si ndio? Na ile fungu nono unajipa wewe pale mkoa, lakini utekelezaji uko kule chini. Sisemi kama mnafanya hivyo, mimi nimesema mfano. Mkurugenzi wa halmashauri, na wewe vile vile jukumu lako la utendaji. Kwa wale waliobahatika kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, hakuwateua kutia mikogo, kubadilisha mwendo baada ya kuteuliwa. Wale waliobahatika kuteuliwa na mimi, sikuwateua kutia mikogo kwamba wewe ni mkurugenzi, kwa hiyo huna la kufanya. Haiwezekani mkurugenzi wa halmashauri au wa manispaa uwe hujui kinachoendelea katika eneo lako la manispaa na halmashauri. Ni aibu, fedha, kashfa, uchafu. Na mkurugenzi wa namna hiyo atakayekuwa na staili hiyo, nasema leo hapa mchana, kwa wale ambao nawateua mimi, kibarua chake kitakuwa kimeota nyasi.
Katika shughuli yetu hii ya makabidhiano ya majukumu, watumishi na vituo vya kazi baina ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ na Wizara za Kisekta ambazo baadhi ya majukumu yake yamehamishiwa katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Namuomba Mwenyezi Mungu aibariki shughuli yetu hii iwe ya mafanikio. Amin. Aidha, naomba nitumie fursa hii kukushukuruni nyote kwa kufika katika hafla hii fupi lakini muhimu katika utekelezaji wa mkakati wa upelekaji wa madaraka kwa wananchi, yaani ugatuzi, mpango ambao utekelezaji wake unakwenda sambamba na mipango mikuu ya kitaifa ikiwemo Dira ya Maendeleo ya mwaka 2020 ya Zanzibar, mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umasikini MKUZA, pamoja na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020. Kwa namna ya pekee napenda kutumia nafasi hii kuzipongeza Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kwa kukubali kwamba leo iwe ni siku ya makabidhiano rasmi ya majukumu, watumishi na vituo vya kazi. Aidha, naomba nishukuru wizara hizi kwa kuendelea kutupatia ushirikiano wa hali ya juu tokea kuanza rasmi kwa utekelezaji wa ugatuzi hapo Julai mosi mwaka 2017. Kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, nasema asanteni sana.
Makatibu wakuu Bibi Asha Ali na Bibi Radhia Harub.
Naibu Katibu wa Baraza la Mapinduzi, kama kawaida, nawe uje upate hati yako. Wa Baraza la Mapinduzi, wakati makabidhiano hayo yakiendelea, na kuomba tena kwa heshima